Dada mwaka 2022. Hii ni kufuatia mafanikio makubwa ya timu ya taifa Harambee Starlets kwenye dimba la CECAFA na pia kufikia raundi ya nne ya mechi za kufuzu Olimpiki. Mwendwa amesema ni fursa mwafaka kwa Kenya kuzingatiwa kuwa mwenyeji wa michuano hiyo.
If we win two matches, 1.5 or two matches, we will go to the Cup of Nations. This time, hatutabahatisha, tutakuwa ready kwenda Cup of Nations next year. From there, if, and I think I speak to Hassan also, if viwanja zetu zitakuwa ready, Kenya itabid 2022 Cup of Nations for women. Why? And why? So that our wasichana wachezee home kutafuta kuqualify kwenda World Cup ya 2023. So we'll ask the ministry to help us na viwanja vile tumekuwa tukisema, ndio viwanja vikiwa tayari, because ni timu 12. Timu 12 means tunahitaji viwanja minimum.
Naam, somo. If viwanja. Sasa waona tayari ulikuwa
Unasema if ama hivi viwanja, if ya Kiingereza ama hivi viwanja?
If ya Kiingereza. Sijasema hivi viwanja.
Oh, if. Oh, ni if hivi viwanja.
If, yani iwapo.
Swali lako?
Kwa hivyo kiwanja cha Machakos kwa semaje?
Alikuwa nafikiri anazungumzia CECAFA, kwa mwenyeji wa CECAFA.
Somo unajua CECAFA bwana aweza chezewa hata hapo kwa studio bwana.
Kumbe hii ni uwanja wa Mbuzi.
Hata uwanja wa mbuzi, uwanja wa ng'ombe.
Msonye anakusikiliza.
Ah, rafiki yangu.
Unadudisha CECAFA.
Dimba la
Anafikiri CAF bado.
bado.
Tuambizane ukweli. Utachezea wapi? Ni CAF unazungumzia ubingwa wa soka kina dada Afrika.
Afrika.
Si ukanda wa CECAFA.
Bara nzima.
Ah, bado. Ndio maana umesikia if. If so if. If.
Ah, labda if.
Kama na akasemaje?
Nasema if.
Anazungumza pia na wizara itusaidie. Nick Mwendwa anajua Hasani, tulipoteza CHAN kwa sababu ya nini?
Naam. Viwanja.
Viwanja. Na wakati huo Machakos, ule uwanja wa Machakos ulikuwa unaandaa baadhi ya mechi za klabu bingwa barani Afrika, Gor Mahia wakichezea pale, ukaja ukapigwa shoka.
Naam. Naam, naam.
Tukabaki na nani? Kasarani. Nyayo tangu 2017 wapi Hasani utakwenda? Bado.
If. Nasema ni if.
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 Sawa.
Sio Eva. Naam, awamu ya 9 ya mashindano ya magari ya East Africa Safari Rally tang'oa nanga hapo kesho mjini Mombasa. Mashindano yenyewe yanatarajiwa kwa magumu haswa kutokana na hali ya anga na jinsi matope yalivyo katika barabara zitakazotumika. Mashindano haya ni ya siku 9 katika ukanda wa Afrika Mashariki.
At this event, the East African Classic Safari. And how have I prepared? You can't prepare unless you live in Kenya or East Africa, right? How do you prepare? I don't have roads like this at my house with my car. So you have to come here and then practice a little bit before the start of the race and then practice in the race, right? Train in the race. Expectations. To have an amazing experience, to see the beautiful countries, to finish the race. My first expectation is we'll finish the race back here in Mombasa at the end. And if possible, to finish in the top 15. That would be great. I have a, you know, it's a little car, small engine, old technology. So we have a lot of challenges, but yeah, we're ready to go do our best. And
Na tuangazie basi michuano ya leo usiku, mchuano babu kubwa Real Madrid kwa nyumbani dhidi ya Paris Saint-Germain. Somo, unazungumziaje mchuano huu?
Real Madrid PSG. Hii hata si mechi ya makundi, unaona robo finali, nusu finali, finali.
Robo finali, nusu finali, finali.
Na nafikiri kitakachozungumzwa sana sana ni kile kipigo cha mkondo wa tatu. Kumbuka mwezi Septemba PSG.
Naam.
Wakati huo PSG haikuwa na kina Neymar, haikuwa nao kina nani, Mbappe alikuwa amejeruhiwa, na wakamfunga Real Madrid mabao mangapi? Matatu.
Naam.
Ndio ilikuwa mechi ya kwanza nafikiri Hazard klabu bingwa akichezea Real Madrid, mambo yakuwa mazuri, lakini baada ya hapo wakaenda sare na Club Brugge mabao mawili, wakaamka wakaifunga Galatasaray nyumbani na ugenini.
Naam.
Kwa hiyo leo wakiwa nyumbani Santiago ni wapate ushindi, basi watakuwa wameingia hatua ya 16.
Baadhi ya majina ambayo pengine Ambao pengine hatahusishwa katika mchuano huu?
Nafikiri kikosi kizima ukiangalia Real Madrid kipo, hakuna wasiwasi hata kidogo. Gareth Bale litakuwa gumzo sana Tangu yale mashindano ya Wales, unakumbuka golf Wales, kisha Real Madrid.
Gumzo sana. Real Madrid, naam.
Kwa hiyo natumai labda atacheza. Luka Modric amerejea na pia wanafanya vizuri La Liga, wapo nyuma ya Barcelona, ni idadi tu ya mabao mpaka watakapocheza wenyewe kwa wenyewe ndio ile head to head. Kwa hivyo Real wapo vizuri. PSG, shida ya PSG ni hii, waona ligi yao ile Liga A, hakuna watu wa kushindana nao
PSG ya Ufaransa ile hakuna upinzani, enzi za kina Monaco. Unajua ligi ile huwa nafikiri timu moja mbili kisha zinafifia ingine na
Kina Marseille walikuja sasa hivi Lyon wanacheza vizuri kina wanaona, lakini nafikiri Lille ni timu nzuri na weekend ilipigwa na hawa PSG mabao mawili.
Lyon, kuna Lyon walikuja wakati huo.
Kile ambacho sikufurahishwa nacho ni Neymar. Alikuwa na mchezo mbaya sana hadi akatolewa na wale mashabiki walimzomea wa PSG. Wajua hawajamkubali tangu alipowasilisha ombi la kutaka kujiunga na Barcelona na pia amehusishwa na hii Real Madrid.
Naam.
Mchezaji ghali wakati huo pauni zaidi ya milioni 200 bwana.
Somo tuangalie, maanake sio Real Madrid na PSG peke yake, kuna mchuano mwingine pia
Naam, tunazungumzia Juve, Atletico Madrid.
Juve. Naam, tuangalie kwa haraka haraka basi mchuano mwingine
Na hapa ni uwanja tu wa mazoezi huu Hassan, si uwanja wa mechi.
ni uwanja wa mazoezi, tasubiri wa mechi. Naam, kundi la A sio msimamo bwana, nataka michuano tu, nani anakutana na nani kwanza.
Ndio hili kundi lao. Ratiba ya mechi
Najua ni Club Brugge fixtures zile nanyi.
Mweleze labda fixtures.
Galatasaray nyumbani dhidi ya Club Brugge. Msema unaangazia mchuano huu.
Itakuwa moja kwa moja Radio Maisha na hii tupo katika kundi hili la na nafikiri uzuri ni kwamba PSG wao washafuzu, hawajapoteza mechi hata moja.
Na hii leo mko kundi A. Washafuzu. Hebu tuangalie kundi sasa, tuangalie msimamo huu wa jedwali standings. Asante sana. Najua lazima tuseme standings ndio.
Ona nani akupate
Kiswahili PSG kidedea. So mwajua kwa nini mbona tunasema huu mchuano bwana, hata Real Madrid wakishinda
washafuzu. Nafikiri hapa vita ni nani ataongoza kundi.
si tayari kundi lishaongozwa.
Wajua bado mechi mbili. Kama Real watashinda, ukiwaongezea alama ngapi zile na PSG wapoteze mechi ya mwisho, wataongoza kundi.
Naam. PSG wapoteze mechi ya mwisho dhidi ya Galatasaray ama Club Brugge.
Wajua mtu akishafuzwa sana hufanya mabadiliko ya kikosi chake. Uliona Gor Mahia wakati ilikuwa ishashinda taji, mechi zilikuwa zimesalia, ilipigwa na kina Nakumatt. Utakumbuka? Kwa hiyo hawa kama watapata sare watakuwa wameongoza kundi hata kufanyike nini.
Naam, watakuwa wameongoza kundi au sio?
Ndio maana mechi ya mwisho wanaweza wakapumzisha wachezaji.
Haya, wazungumziaje huu mchuano wenu nyinyi Radio Maisha, Club Brugge na Galatasaray?
Na unajua sasa hawa mechi ya mwisho watakuwa ni kwao ni muhimu kwa sababu gani? Kufuzu Europa.
Europa kujiunga na kina Manchester United, watu wa Alhamisi.
Wakutane na kina Arsenal, kina unaelewa? Basi ndio maana mechi itakuwa na umuhimu. Lakini nafikiri hii mechi itakuwa nzuri sana. Tutaka kuona Zinedine Zidane amelitoa ili taji mara tatu, PSG mara 13 amelitoa wao, anani Real Madrid.
Naam.
Sasa PSG unajua shida nini? Na wao ufadhili wote wa Mwarabu kuwaleta kina Neymar, kina Mbappe, Gigi Buffon hadi akarudi tena kule Juventus, bado hawakufanikiwa kulitoa taji hili. Imekuwa ni robo finali wanadenguliwa. Kwa hiyo
Somo na bado hatafanikiwa kutoa huu mwanamwali klabu bingwa bara Ulaya.
kwa nini?
Kina Juventus wako wapi? Chelsea bwana, tunacheza vizuri, soka safi sana.
Kwani hawa wacheze vizuri hawa? Di Maria yupo, Mbappe yupo, Neymar yupo.
Somo ligi ya Ufaransa. Hebu
Ligi ya Faransa gani wewe uone wanaongoza na kuna Real hapo?
tuende kundi la B bwana. Kwa hivyo umesema PSG na umesema utakuwaje?
PSG oe. Okay.
Tuangalie michuano kwanza.
Na hapa napigia upatu. Nawapigia upatu sana.
GG ama
Nafikiri mechi ya leo Real wakicheza namna ambavyo wamecheza La Liga msimu huu wakiwa hapo kwao Santiago Bernabeu na kule kupigwa mabao matatu mkondo wa kwanza mwezi Septemba, na wakiona kuna nafasi bado kuongoza kundi hili, mpe nafasi Zinedine Zidane.
PSG na Real. Zidane au sio? Club Brugge na Galatasaray Waturuki.
Huko ndo GG.
GG.
Watakavyofungana hata 7-7, 4-4 sijali. Kwa sababu Galatasaray tayari ipo nje, lakini hizi mbili zinapigania kwenda Europa.
Au sio?
Halafu angalau washinde mechi japo moja klabu bingwa.
Club
Manake hii ndio mechi ya mwisho nyumbani msimu huu Galatasaray.
Real Madrid.
Watafungana hawa.
Hili bwana, twende kundi la B.
Watafungana.
Twende kundi la michuano ya kundi la B. Michuano si msimamo wa jedwali, michuano ile ya kundi la B. Yani fixtures.
Spurs na Olympiacos leo, mechi ya Jose Mourinho. Mechi yake ya kwanza Klabu bingwa tangu amejiunga na Spurs.
Hii michuano mbona tuipati? Tunapata msimamo tu, mbona ama sisikii vizuri.
Subira muhimu hasa.
Red Star FC kwa nyumbani dhidi ya FC Bayern Munich.
Wajua Sabani washafuzwa sana. Wasiwasi wangu ni huo. Timu ambazo zimefuzu zitafanya mabadiliko.
Somo.
Na Red Star, unakumbuka msimu uliopita hii Red Star ilifanyaje Liverpool?
Somo. Somo. Somo,
Hapa hapa ilifanyaje Liverpool?
naomba unisikize. Hawa bwana hata wakiweka nani, hata wakiweka team C ama ile akademia yao watatoa ushindi.
Alafu saizi nafikiri wajua kwa nini?
Tuwasaidie wawekezaji bwana.
Alipofutwa kazi Kovac, kocha wao. Yule mshikiliza aloingia, nafikiri mpaka Disemba 20 na. Hizi ni mechi za kujitangaza. Kwa sababu gani? Kuna watu kama Pochettino hawana kazi, Allegri hawana kazi, na yeye atakapewe kazi ya kudumu.
Hawana kazi. Allegri,
Kwa hiyo umesema jambo, lakini Red Star hii niliona msimu uliopita ikipiga Liverpool hapa mabao mawili na kiogopa sana hiki timu.
Arsene Wenger.
Crvena Zvezda. Ingawaje kama ulivyosema itakuwa mechi ya mabao mengi, Bayern inapigiwa upatu kuendelea kutamba.
No, bila shaka. Hapo somo Jose Mourinho. Mourinho. I'm the happy one now. We do not need Zlatan, we have Harry Kane.
The best stadium in the world. The best stadium in the world.
In the world. I slept here. The pillows are nice.
Ale. The pillows are like duvet.
Duvet.
Walai
Yaani mimi na raha Mourinho amerejea.
Mourinho anakupa ile inaitwa quotable quote. Ameusifia uwanja, amesifia timu, amesifia wachezaji, alafu akaziponda kina Man U, kina Chelsea.
Lazima, lazima.
Ni tabia mbaya.
Lazima. Huyu ni Mourinho bwana.
Sikiza bwana, usiache mbachao.
Kwa msalo upitao. Lakini huyu ni
Wewe bwana ushavuka mto kisha unavunja lile daraja.
Somo, huyu ni Jose Mourinho somo bwana. Mbona
Anajua anachokifanya. Waandishi wa habari wapate cha kuzungumza.
Sasa
Wenyewe. Ligi ilikuwa kidogo chapwa.
ilikuwa
Tumepata kauli.
Si ndio?
Sikiza anasemaje? 3 trophies. Respect man. Na hili taji amelishinda Porto, Inter Milan.
Naam.
Analenga kuwa kocha wa kwanza kulitoa akiwa na timu tatu tofauti katika nchi tatu tofauti.
Hivi ile kauli ya siku tunaweza tukaipata sasa, hii kauli ya siku ile?
Ni nani? Ni Mourinho ama?
Tunaomba hiyo kauli ya siku hata kama tulikuwa tushaicheza tuipate tena hiyo kauli ya siku hiyo.
Ale.
Ni ya nani?
Jose Mourinho.
Signing Zlatan Ibrahimovic for Tottenham doesn't make sense because we have the best striker in England in Harry Kane. Jose Mourinho. Mpenzi mtazamaji, narejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Lakini Zlatan nimwambia anakwenda AC Milan.
Tuangazie kundi cha na da na pia mawili matatu, usiende mbali.